Okay, leo tufungue kurasa nikusimulie mkasa wa mauaji ya kimbari ya Rwanda. Mi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ilikuwa ni Machi 21 ya mwaka 1994, maeneo ya Uganda ambayo yanapakana na Rwanda. Katika ziwa Victoria, serikali ilituma vikosi vya jeshi lake kwenda kudhibiti eneo hilo kwa hali ya dharura, ambapo agizo hili la serikali kutuma jeshi lake halikuwa kwa ajili ya kwenda kudhibiti eneo hilo kutoka kwa maadui, bali agizo hilo kwa matumizi ya nyumbani au shughuli za uvuvi. Lakini jeshi lilikuwa limetia timu katika eneo hili kuhakikisha kuwa taharuki iliyozuka baada ya maelfu ya miili hii kuonekana haigeuki na kuvuruga amani katika eneo hili la Uganda. Lakini pia jeshi la Uganda lilikuwa hapa kubaini miili hiyo ilikuwa inatoka wapi. Kadiri ambavyo jeshi la Uganda lilivyokuwa linafuatilia kwa kurudi nyuma kufuata mto Kagera, ndivyo ambavyo walizidi kubaini kwamba maiti hizo zinaletwa na maji kutoka tawi la mto Kagera lililopita kusini mwa Rwanda. Na kadri ambavyo walizidi kufuata chanzo cha maiti hizo zinakotoka, ndivyo ambavyo walikuwa wanakaribia kufika Rwanda, na maji ya mto yakazidi kubadilika na yote kuwa rangi nyekundu. Wanajeshi wa Uganda ambao walishiriki kwenye ukaguzi huu wa mto huu wanakiri kwamba licha ya baadhi yao kupigana mstari wa mbele katika vita duniani katika sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini hakuna yoyote kati yao ambaye aliwahi kushuhudia ukatili mkubwa kiasi hiki kama ambao ulitokea Rwanda. Siku hii jeshi la Uganda linakisia kwamba waliokota si chini ya miili 10,000, miili ya binadamu, na yote ilionekana inaletwa na maji ya mto Kagera kutokea huko nchini Rwanda. Ajabu ni kwamba miili yote hii ilikuwa ina mfanano fulani hivi. Maiti zote zilikuwa za watu warefu, watu wembamba, wenye nyuso ndefu na pua za kuchongoka. Haikuhitaji kufikiria sana kufahamu kuwa watu hawa ama maiti hizi zilikuwa ni watu wa kabila gani. Maiti hizi zilikuwa ni watu kutokea kabila la Watusi. Lilikuwa ni kwenda kudhibiti eneo hilo dhidi ya maiti za binadamu. Sio maiti mbili au tatu, sio maiti 100 au 200, bali ni maelfu ya maiti za binadamu ambazo zilikuwa zinaingia katika ziwa Victoria zikiletwa na maji ya mto Kagera. Maiti hizi zilikuwa ni nyingi, maelfu kwa kiasi kwamba mpaka zilikuwa zinafanya maji yatoe harufu mbaya sana. Serikali ya Uganda ilituma jeshi eneo hilo ili kwenda kudhibiti eneo hili, maji yake yasitumiwe na wananchi wa kawaida. Miezi kadhaa baadaye ndipo ambapo jeshi la Uganda na ulimwengu wote walikuja kuelewa kwa nini maiti hizi zilikuwa zinatupwa katika mto Kagera. Ilikuwa ni ujumbe gani? Nani alikuwa anawatupa hawa watu katika mto Kagera? Nini tafsiri yake? Ukweli ni kwamba Watusi walikuwepo nchini Rwanda, walikuwa wanapenda sana kujisifu kuwa mababu zao wana asili ya nchini Ethiopia. Kitendo hiki cha watesi wao kuwatupa mtoni, walikuwa wanawaua na wakiwa wanawatupa maiti zao mtoni na kuambia kwamba wanawasafirisha kurudi kwao Ethiopia, ambako wamekuwa wakijisifu kwamba huko ndiko asili yao ilipo. Sio kwamba jeshi la Uganda hawakuwa na taarifa juu ya hali tete ambayo ilikuwa inaendelea nchini Rwanda kwa muda wa karibia wiki nzima iliyopita, bali hawakujua kama hali hiyo tete ilikuwa ni hali ya kinyama kiasi hicho. Wanajeshi hao wa Uganda walikuwa wameshikwa na bumbuazi na viroho vilivyowapasua mioyo yao kwa kuona miili hii 10,000 ya binadamu isiyo na uhai. Kitu ambacho walikuwa hawakijui na hakuna ambaye alidhania ni kwamba ndani ya siku 100 zijazo ulimwengu ulikuwa unaenda kushuhudia moja ya tukio la kikatili zaidi tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Karibia maiti za binadamu milioni 1 zikiwa zimetapakaa mitaani huko nchini Rwanda, maiti ziking'ong'wa na nzi na kuliwa na mbwa. Sasa watu wengi hawafahamu kwamba nchi ya Rwanda kabla ya ukoloni ilikuwaje. Unaambiwa asili rasmi kabisa ya watu wa kwanza kuishi katika eneo hilo ambalo leo litatambulika kama nchi ya Rwanda ni watu wa kabila la Twa, yani Watwa. Kabila hili la wawindaji si la Kibantu bali ni sehemu tu ya makabila yanayotambulika na wanahistoria kama Pijim, ambao sifa yao kuu ni ufupi. Mtu mzima anayetoka makabila ya namna hii anakadiriwa kuwa na wastani wa urefu wa chini ya sentimita 150. Watu waliishi Rwanda enzi za kale sana, miaka 8,000 huko kabla ya Kristo na miaka 3,000 before Christ. Kuanzia miaka 700 before Christ Mpaka miaka ya 1500 Anno Domino, makabila ya Kibantu kutoka maeneo ya jirani yalianza kuhamia eneo hili. Kuna nadharia mbalimbali kuhusu ni namna gani haswa makabila haya ya Kibantu yalihamia hapa na baadaye kupelekea kutokea makabila ya sasa ya Wahutu na Watusi. Nadharia ya kwanza inadai kwamba Wahutu ndio walikuwa wa kwanza kuhamia eneo hili na kuanzisha shughuli za kilimo. Baadaye watu wenye asili ya Ukushi ama Watusi wa sasa nao wakahamia kwenye eneo hili na kulitawala. Nadharia ya pili inadai kwamba uwezekano wa kwamba Watusi si Wakushi bali ni wahamiaji tu kutoka maeneo ya jirani kipindi hicho cha kale, ambao walihamia na kujichanganya na jamii walioweza kuikuta ambao walikuwa ni Wahutu, lakini wao walikuwa ni wafugaji. Chini ya nadharia hii inadai kwamba kuibuka kwa Wahutu na Watusi hakukutokana na kuwa na tofauti ya vinasaba au asili ya mababu, bali ulitokana na utofauti wa kimadaraja au matabaka ya kijamii. Wao walijiita Watusi, wakati ambao wapo tabaka la chini ambao walikuwa ni wakulima, wao walijiita ama wakajifahamisha kama Wahutu. Makabila haya yote matatu, watu wa Wahutu na Watusi, wanazungumza lugha moja kwa wote na wanajulikana kama Banyarwanda. Na ukienda huko Rwanda utawakuta wengi tu. Idadi ya watu ilipoongezeka katika eneo hili, walianza kujitambua kupitia makundi madogo madogo yaliyoitwa ubwoko ama ukoo kwa Kiswahili. Ilipofika katikati ya miaka ya 1700, koo nyingi ziliungana na kuunda falme. Moja ya falme ambazo zilikuwa imara zaidi ulikuwa ni Kingdom of Rwanda, ambayo watawala wake wote walitokea katika koo ya Kitusi ya Nyiginya, ambapo ufalme huu ulifikia kileleni kipindi cha utawala wa Mfalme Kigeli Rwabugiri. Chini ya falsafa yake ya kujipanua na kuteka falme nyingine na kuzifanya sehemu ya Kingdom of Rwanda. Chini ya Mfalme Rwabugiri alianzisha mfumo wa kiuchumi wa Ubuhake na baadaye akaleta Uburetwa. Katika mifumo yote hii miwili iliwanufaisha zaidi Watusi na kuwafanya Wahutu kama vijakazi wao kwa kuwafanyisha kazi za uzalishaji na kuwa askari vitani kwa ujira wa kupata fursa ya kumiliki mifugo na kutumia ardhi tu. Hii si mbali sana na Wanyakyusa ambavyo wanawafanya Wasafwa kama ni watumishi wao. Just jokes. Watusi walipaa juu zaidi na kuwa raia wa daraja la kwanza na Wahutu wakabaki kuwa tabaka la chini kabisa ndani ya Kingdom of Rwanda. Sasa kipindi cha mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 ulilotoa eneo hili kuwa koloni la nchi ya Ujerumani. Wajerumani walitawala eneo hili kwa kushirikiana na mfalme na hivyo kuwapa wepesi wa kutawala koloni bila kuwa na askari wengi wa Kijerumani ndani ya ardhi ya Rwanda. Yuhi V Musinga ndiye alikuwa mfalme wa Rwanda wa kipindi hiki na anakumbukwa zaidi kwa kuwapokea Wajerumani kwa mikono miwili kwamba karibuni nyumbani, hii ni Rwanda. Sasa ikulu ya mfalme wa Rwanda ambayo ilikuwa inapatikana huko maeneo ya Nyanza, kipindi hicho Wajerumani ndio walikuwa watu wa kwanza kuanza kuwapandikiza Watusi kasumba ya kuwa wao sio Wabantu. Wakoloni wa Ujerumani ndio ambao walieneza propaganda kwa kuwafundisha Watusi kwamba kutokana na tafiti zao za kina wamegundua kwamba wao Watusi ama babu zao wa kale walihamia eneo hilo wakitokea huko Ethiopia. Hivyo wakawashawishi kuamini kwamba Watusi wana vinasaba vya uzungu bro, na hivyo ni wao pekee ndani ya Rwanda walistahili kupata nafasi za ajira na kusaidiana kazi na wazungu chini ya utawala huo wa Wajerumani. Katika vita kuu ya kwanza ya dunia, Ubelgiji iliziteka Rwanda na Burundi kutoka mikononi mwa Wajerumani, na mwaka 1919 katika kipindi cha League of Nations ilifanya rasmi nchi hizo kuwa makoloni ya Ubelgiji. Mwanzoni wakoloni wa Ubelgiji walianza kuitawala Rwanda kwa mtindo ule ule wa kushirikiana na ufalme, lakini baadaye wakajilimbikizia madaraka yote ya kuwatawala kama ambavyo walifanya kwenye koloni lao la Kongo. Baadaye wakaanza kutaifisha mali za Wanyarwanda katika mfumo wa kufanana kabisa na mfumo wa asili wa Uburetwa, na walioathirika zaidi na kampeni hii ya utaifishaji walikuwa ni Wahutu. Ardhi yao ilinyang'anywa, mifugo yao ilitawaliwa na kuwafanya Wahutu kuwa si tu vijakazi wa wakoloni bali pia vijakazi wa Watusi. Mwanzoni mwa miaka 1930 huko, Ubelgiji walifanya upanuzi mkubwa wa sekta ya elimu, afya na ajira za umma, lakini wanufaika wakuu walikuwa ni Watusi. Mwaka 1935 Ubelgiji walifanya kitu cha ajabu sana ambacho kilipanua zaidi mpasuko wa kijamii Na kitabaka ambao ulikuwepo ndani ya Rwanda. Walianzisha mfumo wa raia wote kuwa na vitambulisho. Vitambulisho hivi viliwatambua raia wote katika makundi manne kulingana na makabila yao: Watwa, Wahutu, Watusi pamoja na raia wa kuomba, yani naturalized. Kutokana na Watusi kuwa ndio raia wa daraja la kwanza na tabaka la juu, huku Wahutu wakiwa ni watu hafifu sana na ni watu wa kudharaulika nchini humo. Ilifikia hatua Wahutu wenye mali au ushawishi walikuwa wanahonga fedha ili kupatiwa vitambulisho vya kuonesha wao ni Wahutu. Na watawala hawakupata Utusi kamili, bali waliwapa Utusi wa heshima, yani honorary Tusi. Hadhi ya Wahutu wote iliendelea kushuka kwa kasi sana, wakionekana ni kabila na kizazi cha washenzi tu, huku Watusi wakionekana ndicho kizazi cha wastaarabu na kabila lenye daraja na kabila lenye hadhi ya juu. Lakini kuna suala ambalo lilifanyika mwanzoni likionekana kuwa na manufaa makubwa, lakini kadri siku zilivyozidi kuenda lilianza kuwa kama mkuki mgongoni. Kanisa Katoliki lilikuwa limeenea sana nchini Rwanda na raia wake wengi wakiwa ni waumini wa kanisa hilo. Tukumbuke kwamba kipindi hicho Wahutu ndio walikuwa na idadi kubwa zaidi ya raia wote ndani ya Rwanda. Hii inamaanisha pia kwamba waumini wengi wa kanisa Katoliki walikuwa ni Wahutu. Kwa kiasi fulani ndani ya kanisa Katoliki, mapadri na watawa wengine walikuwa wanajisikia hatia kuacha waumini wao kuwekwa kwenye kundi la kizazi cha washenzi na kudharaulika ndani ya jamii ya Rwanda. Kwa hiyo zikaanza juhudi za makusudi za kanisa Katoliki kutoa elimu kwa vijana wenye asili ya Kihutu. Baada ya miaka kadhaa kukaanza kuwepo walau kidogo uwiano wa wasomi wa Kihutu na Watusi. Sasa ilipofika mwaka 1957 mwezi Machi, kikundi cha wasomi cha Wahutu wenye ushawishi wenye asili ya Kihutu walifanya jambo la kimapinduzi ambalo lilipanda mbegu mpya kwenye nafasi za watu wa kabila la kizazi cha Kihutu. Waliandaa waraka ulioitwa Manifesti des Bahutu, yani Bahutu Manifesto. Huu ndio ulikuwa waraka wa kwanza rasmi kubainisha kwamba Wahutu na Watusi ni mbari, yani resi mbili tofauti kabisa. Katika waraka huu, wasomi hawa na watu hawa wenye ushawishi walijenga hoja kuu kwamba Watusi wanapaswa kutoka kwenye jukumu lao ambalo wamejivesha la kuwa watawala wa Rwanda, na badala yake nafasi hiyo ya kutawala Rwanda wapewe Wahutu. Hoja yao hii waliijenga kwenye nadharia ambayo wenyewe waliita statistical law, kwamba kitakwimu Wahutu ni wengi mno kuwashinda Watusi, si sawa wakiendelea kutawaliwa na kufanyishwa kazi kama vijakazi wa Watusi. Wanasema kwamba kabla kibanda cha nyasi kuungua, kwanza utaanza kukiona kinafuka moshi bro. Kuna vuguvugu lilianza chini chini ndani ya Rwanda. Waraka huu wa Bahutu Manifesto ulitoka tarehe 4 Machi ya mwaka 1957, japokuwa ilikuwa ni miaka takriban 37 kabla ya mwaka 1994, lakini ndiyo siku ambayo mbegu ya mauaji ya kimbari ilipandwa. Usikose sehemu inayofuata kuangalia nini ambacho kilitokea ndani ya Rwanda. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali ungana nami kutizama, kufuatilia historia zetu kila siku. Makala hii imeandikwa na Wahidi. Mimi ni Jimmy Godfrey wa BONGOSTARMEDIA.